Amen. Injili tuihubiri, tuhubiri na uwe msukumo wetu kutoka ndani. Alafu kwa nini? Unajua Biblia inataka utoke ndani. Kitu chochote ukikifanya kwa kupenda unafanya vizuri, unafanya vizuri. Kama mimi hapa sasa hivi, hapa sasa hivi nilivyo mchungaji, uje uniambie sasa hizi Njovu, kuna kazi ambayo kila siku au kwa mwezi itakuwa milioni hizo 3, siwezi kwenda, hata kama hela ni nzuri, siwezi kwenda. Sasa sipendi hiyo kazi. Mimi furaha yangu nikiona umekuja hapa na kuambia habari za Yesu, ndoa ambazo zilikuwa zimeungwaungwa kama supaguli zinakaa vizuri. Mwanamke ambaye alikuwa na kelele kama jenereta bovu anaacha hiyo tabia. Yaani nasema sifa na utukufu apewe Yesu. Bado kuna wamama wanachonga mpaka mwanaume huna hamu ya kurudi, utafikiri jenereta bovu. Mwanaume anaona na Biblia inasema ni bora ukakae dalili kuliko kukaa na mwanamke mkorofi. Yaani bora upige simbodi, hata kama hela huna mwanaume mwenzangu, piga simbodi nyumba yako, weka kimlango kinaweza kupandia, kakae huko uishi na panya, kuna unafuu kuliko mwanamke mkorofi. Alafu wanawake bwana, cha ajabu, hata awe mfupi hivi, wewe tall kama njovu, atakukarakasha. Silaha ya mwanamke unaijua? Maneno, mdomo. Nipige na kupiga, nipige sasa, nipige mpaka kule nyumba tatu wanasikia. Wewe sio unajiami wewe. Kama una nguvu kwa nini unapiga kelele mpaka nyumba tatu wasikie? Ungesema amina, ungenibariki. Mimi naangaliaga baadaye nabaki kinacheka tu. Kwa sababu kanamtumishia mzuri huyu jamaa kweli. Nakwambia usinione hivi, usinidharau. Hapa kitaeleweka leo. Wewe. Amen. Anaongea sauti iko juu. Na akijua wanaume hatujapewa neema ya kuongea sana. Atuongee. Ndio maana mwanaume mwenzangu, ukitaka heshima kwenye nyumba yako tafuta hela. Ukirudi jioni anapiga kelele, dondosha mwekundu. Sema amina. Haleluya. Chapa makofi kwa Mwokozi wetu Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Yaani wewe hutagombana. Ukimwona kelele kama subiri kwanza. Itupie mezani.
Kazi hapo.
Shaiweka tu mezani pale. Yaani ukishaidondosha tu ule mwekundu mezani, utasikia. Yaani unajua, yaani zamani bwana, haraka haraka hii, unajua nilizimwa data. Sana. Basi. Anaanza kukuuliza. Sasa kwani utakula kitimoto hapo? Nafikiri ningepata kitimoto ingekuwa vizuri sana. Haya basi, sasa uniangazie nyumbani kuna gesi hapo, nimeweka chungu cha ugali. Sawa mwanangu. Unajua nakupenda. Nakupenda. Ungesema amina, ungenibariki. Sasa wanaume wenzangu, kinachotuponza, yeye anapiga kelele, toka hapo, ndio makelele yako. Wewe unakosea. Yeye akipiga kelele, wewe dondosha mane. Dondosha kitu. Kelele zote kwisha. Kelele zote kwisha. Watu wamefuga mbwa kwenye nyumba zao, wanaogopa wezi. Mwizi mzoefu anabeba tu paja la kuku pale, tena achukui kuku wa kienyeji bei kubwa. Anachukua tu kuku la broiler. Broiler tu. Tena pale mbwa. Mbwa nawe tulia wewe. Mbwa ukimpa kuku. Sawa sana paka. Paka Samaki, umwekee kiti moto, anakula hapa, akiona panya tu anapita, anaacha hii ngoma anaenda kule. Kwa hiyo na hawa ukitaka kuwatuliza, yani wewe usianze mtapigana, mtajidhalilisha. Sasa wewe kuonyesha wewe ni mkomavu, ni baba mwenye nyumba, handsome boy wa Yesu, dondosha mpunga. Tunaona mama wanapochekelea. Yaani wamama wanajua hiyo ndio mwisho wa kelele. Mtaenda kwa mabalozi, mtaenda kwa mwenyekiti, sijui mnapoteza muda. Mwenyekiti ni wewe mwenyewe. Maliza hiyo kesi. Inawezekana. Haya, mwito wa nne. Sauti kutoka nje. Watu kule nje mitaani kule wanatutaka sisi tukahubiri Injili. Leo nikupe andiko la kwenye Biblia ili ufanye kwa nguvu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 9. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 9. Amen. Msomaji tusomee.
Soma. Paulo akatokewa na maono usiku,
Paulo akatokewa na maono usiku,
alimwona mtu wa Makedonia amesimama
akamwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia,
akimsihi akumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie.
vuka uje Makedonia utuletee habari njema za Yesu Kristo. Sema amina. Sema amina. Sikilizeni waambie, ili andiko ni katika zile safari 3 4 za Paulo. Paulo alikuwa anaenda mahali kwingine kabisa, lakini usiku mmoja kabla hajatoa tanga la chombo chao cha kwenye maji kwenda kule anakotaka kwenda, kuna maono akayaona usiku kwenye ndoto. Roho Mtakatifu anasema naye kupitia watu wa Makedonia. Mtu wa Makedonia anasema, Paulo, vuka huku uje utuletee habari njema za Yesu. Amen. Amen. Ni maeneo ya Ulaya, Makedonia, Filipi kule. Paulo akaacha kwenda alikokuwa anaenda, akaenda kwa watu wenye shida na kiu ya neno la Mungu. Mitaani huko tunakoishi watu wana shida na wana kiu ya neno la Mungu. Lakini sisi leo tumekuwa wapagani wastaarabu. Hayuko mtu leo ambaye anatoka hapa na kwenda kwenye vilingi huko akahubiri mitaani huko, vilabuni akahubiri huko Injili. Kila mtu akitoka ibadani ni mstaarabu nyumbani kwake. Oh, umeelewa ile somo la leo? Oh, nimeelewa. Kuna watu kule wa Makedonia wanatuita twende tukahubiri. Kuna watu huko mitaani wanataka twende tukahubiri. Lakini kwa nini tunashindwa kwenda kuhubiri? Matendo yetu huko mitaani na maisha yetu huko mitaani. Amen. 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 Hebu tujitahidi kuwa barua.
Amina.
Tujitahidi kuwa barua. Kwa hiyo mimi nikihubiri maeneo mengi sana. Njovu ni Mpentekoste wa zamani bwana. Anafundisha mafundisho ya zamani. Haendi na soko lililopo. Mimi sina soko. Mimi ninaye Yesu. Kuna soko wapi? Huku biashara yetu sisi ni sisi na roho za watu waliopotea dhambini. Kama wewe unakuja huku unafikiri huku kuna biashara, hiyo imekula kwako. Biashara ya mimi na Mungu ni kumletea watu. Sasa wewe unaniambia nihubiri injili gani? Pokea nini upokee? Upokee nini? Una mizizi ya kiroho? Upokee ukapotee dhambini huko. Kuna watu wakipata tu kama vitu si tu tayari wameshapagawa. Kuna mtu akipata bajaji haonekaniki kanisani. Mungu atakupa vikubwa wewe. Ni bora nikujenge uwe na mizizi ya kiroho. Kupitia hiyo mizizi ya kiroho hata Mungu akiachilia baraka utasimama na kusurvive na kwenda. Nyinyi mnavyofikiri Mungu hapendi kubariki watu. Anapenda. Anapenda. Mungu anapenda kubariki. Anapenda kubariki watu wake. Lakini kuna andiko huwa mimi nalipenda sana. Mathayo 25 pale. Ukisoma mstari wa kwanza, wa 14 mpaka wa 30 utaona Kuna mtu aliyewagawia watu talanta. Mmoja alimpa 5, mwingine alimpa 2, mwingine akampa 1. Biblia inasema kila mtu alimpa kwa kadri ya uwezo wake. Maana yake Mungu hata leo anapotaka kuachilia baraka kwenye kanisa lenu hapa, anatoa hizo baraka kwa kadri ya uwezo wako. Hutapewa zaidi ya uwezo wako. Maana kuna mwingine tukimpa leo baraka anakufa na ukimwi. Yesu anaona ni bora huyu abaki kanisani kuliko akafa na ukimwi. Tumpe 5,000 5. Huyu tukimpa buku 5 5 huyu ataishi. Tukimpa tu kuanzia 20,000 30,000 huyu ukimwi unamfyeka. Sababu hata tulia. Kila anayemuona kule mweupe macho nyuma. Yaani akiona wanafunzi wamevaa soksi ndio anachanganyikiwa kabisa huyu mlokole. Sasa sina mkeo tu ukamnunulie soksi mwanjeo avae. Kama kesi ni soksi, nenda mchukue mke wako mpeleke kwa fundi wa kushona. Mwambie fundi, mshonee mke wangu sketi ya kijivu. Alafu unaenda kununua socks zile nyeupe za wanafunzi. Anavaa, alafu chini unamtafutia vilaba hivi visimple. Unamwambia twende kanisani, tangulia mbele mke wangu. Sema amina. Sema amina. Si tayari? Si umeshaona socks tayari? Yuko mbele, si mke wako? Kwa hiyo Mungu huwa anatoa baraka kwa kadri ya mindset yako, uwezo wako. Akiona huyu viwango vyake vya kiroho, hata kama atapata baraka hatatoka. Mimi nimeshawahi kukutana na mama mmoja. Huyo mama alipata neema nchi hii kuwa mkurugenzi wa